Hilo amelitoa kwa afisi zote za mabaraza ya miji, halmashauri na manispaa za Unguja na Pemba baada ya kujitokeza kuzagaa kwa matangazo katika maeneo ya miji ambayo mengi yao taarifa zake hazipo katika afisi hizo na yanakwenda kinyume na maadili. Akizungumza na watendaji wa halmashauri wilaya ya Kusini na manispaa ya Magharibi A, amewataka wakurugenzi kuhakikisha kuwa matangazo ya kampuni na ya biashara yanalipiwa na baada ya muda wa matumizi yaondoshwe ili kuweka miji katika mazingira mazuri.
Ni marufuku kubandika matangazo ambayo hayajafata utaratibu, hayajafata sheria.
Akizungumzia suala la uwajibikaji, ameagiza kuwekwa kando tofauti kati ya watendaji na madiwani ili kupunguza malalamiko ya kucheleweshwa kupatiwa huduma baadhi ya wananchi wanaofika katika afisi hizo.
Katika mambo mengi ambayo yalitakiwa kufanyiwa maamuzi ya haraka ili yakalete maana au yakalete ufanisi ndani ya halmashauri, aidha yanachelewa kufanyiwa maamuzi au yanakuwa hayafanyiwi kabisa au yanapotea kabisa kwa sababu ya mivutano isiyokuwa na maana.
Naye katibu mkuu wa afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Isa Mahfudh Haji, amewataka watendaji wa afisi hizo kuandaa mikakati ya ukusanyaji mapato kwa kuainisha vyanzo vipya vya mapato.
Create baadhi ya vyanzo vingine vipya vya mapato, licha kwamba tunavyo kwenye halmashauri yetu ya Kusini. Mimi nafikiri ni matajiri sana wa vyanzo vya mapato.
Mwenyekiti wa Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya ya Kusini, Mustafa Mohamed Haji, amesema wamejipanga kuhakikisha maelekezo yaliyotolewa yanafanyiwa kazi.
Hata maafisa wa mapato walete vile vyanzo vya mapato ambavyo viko kwa mujibu wa sheria, waheshimiwa madiwani wavijue, ili waweze kuwasimamia watendaji katika kwenda kufanya kazi hizo kwa uadilifu hali ya juu.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa.